Serikali saa hizi we've just crossed the half term ya serikali, lakini ukiona vile watu wanatuuliza maswali ni kama President Ruto amekuwa president for the last 20 years. Yaani kila mtu anataka shida zake zote imalizwe na rais moja kwa mwaka 2. Na kweli ameng'ang'ana. Umesikia mambo ya uchumi tulipoingia ilikuwa mbaya. Hata wale wanatupigia kelele saa hizi wanajua ni wao ndio walitangaza vizuri, waliona hakukuwa na kitu kwa store. Kutoka hapo rais ameng'ang'ana. Unajua tumesahau tayari bei ya chakula ilikuwa juu. Umesahau tulikuwa na fertilizer 7,000, tumeleta 2500. Food supply imejaa kwa country. Mmesahau hakukuwa na mafuta inji, ulikuwa unakimbia na jerrycan ndio upate mafuta ya kuweka kwa gari yako. Saa hizi we have a consistent supply of fuel in a program that is being copied by other countries all over the world. Rais amestabilize our country. Ameweka huko Kerio Valley where I come from home. It was unbearable. But the work Rais na serikali yake for the last 2 years imefanya, we have only spots now in a few corners that have a challenge. We have made great progress. Lakini enemies of progress and tribalists are trying to shift the goalpost. They don't want us to discuss development because I want a development record. They don't want us to discuss about projects ya serikali because they don't have, there is nothing they did for the 2 years. What are they doing? They want us to discuss about elections 2027. What are they doing? They want us to talk about stealing of elections. Sasa, wewe mwenyewe sio candidate na umeanza kulia. You are not even a candidate for that position in the first place. So ngoje wanaume wenye watashindana 2027 waongee wenyewe kwa wenyewe. Wewe umeshaanza kulia, you are not running, you are not a candidate, you are complaining about elections that is not yet there. It is not fair for our country that we have people who are very short memory. Na mimi nataka niwaambie viongozi, kama umewahi kukaa kwa ofisi na wewe unataka kuongoza taifa, contain yourself, contain your temperament, collect yourself, jitafute na urelax. Mliona Mheshimiwa Rais Ruto alikuwa na shida for 5 years. There was no time that he had this type of verbal diarrhea. He was a statesman. You can't come to public and then, unaongea tu unataka kusema anything and everything. Kesho unasema hakukuwa kwa kitu kwa store, leo iko kwa store. Sijui nini ilikuwa nini, leo haikukuwa. Sijui ati empowerment programs, ati ilikuwa empowerment programs ilikuwa tunafanya ni kupatia watu wetu pesa. Le saizi unasema, jameni, let's have the level of consistency. No wonder some people are unqualified to hold any office. Na mimi nataka kusema hapa, there is no leader who is above the law. There is no leader who is above the law. And every leader, if you have your political problem, don't turn your personal political problem to be a national crisis. You are an individual, and we will deal with you and deal with you decisively. Because the safety of this country is not something we are going to play around with. Unajua, mara nyingi kwa nini impunity inaendelea kwa nchi? Ni kwa sababu we overlook the things some people do. Kuna watu siku ngine juzi, wakati tunataka kupanga mambo ya kulete order in the country, wanaenda shamba ya former president wanaiba mbuzi na kondoo. Wakati last year young people wana protest kwa mambo ya finance bill because they have a right to do so, wanaenda pale, wanaenda kuleta goons, wanataka kuchoma bunge na kusema ati Ruto must go. Sasa wameona hiyo haikufanya kazi, ndio sasa wamerudi saa hizi wameanza kusema kutakuwa na vita 2027 because he was not punished for stealing mbuzi, he was not punished for wanting to ban parliament, now he wants to ban the entire country in 2027. I want to say this, we will be very decisive in dealing with all these inciters and planners of violence. We will not give them a chance. And I want to tell all these politicians, we will track you everywhere you go, see what you are doing, come for the meetings you are holding. We will not allow you to have a free space to operate on matters of violence.
Mko kwa rada ya serikali usiku na mchana. You better just know that. And I want to warn people's children, including recently elected leaders who are following merchants of violence and chaos and who are planning violence for our country, that you better run away, because when we come for the planners, we will also come for you for supporting violence. You better choose peace, because this country must live in peace. Wacha niseme hivi, hatutakubali tuseme kwamba sisi ndio tutakuwa kwa ofisi kwa wakati huu, ati na mtu tumpatie nafasi au kuunganishe Wakenya na alete vita ati kwa sababu yeye amepoteza kiti. We will not allow that. That is not going to happen. And I want to tell you guys, we will not. Let me just say that we will not allow. Unajua juzi alikuwa anatuambia, oh, nikitolewa kwa ofisi nchi itachomeka. Ilichomeka. Yeah, so aliona hajachomeka akaenda kuambia watu, wewe mkae kae kwa amani. Kwani walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanakaa kwa amani. So even these threats you are giving us now, we will put you in jail and there is nothing you can do. You will just rot in jail. There is no room for us to accept that this country can be led by people who want to bring down our nation. It won't happen. And I want to request all the other opposition leaders. Kalonzo Musyoka has been running for seat for many years. Raila has been running for president for many years. All these other elected, respectable elected leaders, even Martha Karua has tried for many years. Nobody has threatened to burn the country. Somebody umefanya MP one term na quarter term kwa ofisi ingine, unakuja kutupatia threats. How? You know? How? We have more seasoned opposition leaders. We know your record. You have no legitimacy to threaten any of us. You, in fact, you have never tested. Your name has never been in a ballot box. So you don't even know whether you will get votes ya MCA ama utapata ya kiti gani. So respect the country. And we are going to be very decisive. I respect the opposition leaders, including former Vice President Kalonzo Musyoka, because they are questioning us, they are questioning our records, they are saying everything they are saying, but they understand because unajua tofauti ya former Vice President Kalonzo na huyu mwingine ni huyu aliharakishwa mbio. Mtu ametoka tu hapa, hajamaliza mbunge one term, ameingizwa ofisi kubwa, hajakaa kwa hiyo ofisi, ameanza kupanga kuu, ndio huyu ameanguka. Maisha ya kama ile ya Simon Makonde. Lakini wale wazee wengine wenye walitoka chini kina Kalonzo kuwa assistant minister, wakakuwa nini, wakakuwa ministers kwa serikali, wanaelewa what it means to keep a country together, because hiyo ni watu wamezunguka, wameona what's happening in the world. Lakini hii mbio ya kukimbizwa kama moto ya masakari ndio inaleta hasara katika taifa, and we will put it to a stop and tutaweka break yenye itakwama na itakwama permanently. That is all I want to say. And I have said, nilikuwa Kitale, nimeambia watu ya Rift Valley, siletewe hii fitina ya watu kidogo kidogo. Hapa kabila zote ziko, rangi yote, dini yote, kila mtu aombe kura yake na aombe kwa chama yoyote yenye anataka. We will guarantee you that you can support government or criticize government, that is your right. But we want everybody in this country to live in peace. Sitaki kusema kupita hapo, nataka tukuongezea kusema nitarudi hapa kwa jukwaa la usalama. Tumefanya 14 counties. It has been a very successful conversation on matters of security and service delivery. To in another one month or so, nitakuja hapa Nandi, tutaketi na viongozi wetu wote, tutakubaliana vitu yenye nataka tumalize. Kuna shida shida kidogo tulikuwa nayo hapa Nandi ya pombe kidogo here, lakini I want to thank the county commissioner and her team. They are doing a very good job to make sure that we sort this issue. Ninawaomba tupatie support our leaders ambao wa grassroots, especially chief na assistant chief. We want to sort all these problems ya pombe kutoka mashinani, kutoka sub location, na mtusaidie tushikane pamoja, tupeleke nchi yetu mbele.